Bwana msanii Diamond Platnumz ameamua kufunguka kuhusiana na swala lake la harusi hii. Sababu maswali yamekuwa ni mengi, watu wakimuuliza ni sababu gani wewe msanii mkubwa, lakini tunaona kabisa uliweza kufunga ndoa ya mkeka badala ya kufunga harusi kubwa kama vile mwenzako msanii Juma Jux, kwani wewe kunaendaje? Lakini msanii Diamond Platnumz alikuwa amekaa kimya, leo ameamua kulijibu swala hili ambalo nakwenda kuelezea kile ambacho ameweza kutuambia hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram na hata pia mitandao yake mingi yote ya kijamii. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio inazidi kukuletea burudani kamili na mambo mengi ya mtandaoni. Sasa msanii Diamond Platnumz anasema kwamba wakati ule alifanya ndoa ya mkeka tu sababu hakutaka kutatiza watu. Watu kama vile Juma Jux, anakumbuka Jux hapo ndio alikuwa ana harusi yake. Sasa anasema watu wangetatizika, wangeganyana, wengine wangekwenda kwa Jux, hawangejua waende kwa Jux ama wengine waende kwa Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo msanii Diamond Platnumz akasema kwamba wacha swala la Jux mwanzo lipite, alafu nitaweza kufunga harusi yangu, lakini kama ni jambo la harusi liko pale pale. Kwa hiyo tutarajie kuona kama ndoa tuliona harusi pia ipo, na Diamond Platnumz anakwenda kufunga harusi ambayo itakuwa ni harusi moja kubwa akiwa na msanii wake. Mambo yanazidi kuchangamka hapa, yani anamuoa msanii wake, kwa hivyo lebo inabakia ni mtu na bibi yake. Hivyo ndivyo ambavyo msanii Harmonize aliweza kuambia watu kwa kusema kwamba Diamond Platnumz anamuoa Zuchu ili abakie kwenye lebo. Sasa watakuwa lebo ni ya mke na mume. Mambo yanazidi kuchangamka na yanazidi kuwa moto hapa mtandaoni. Sasa Diamond Platnumz pia anaendelea kusema kwamba hakutaka kuharibu ni shughuli ya Jux, na pia yeye kumbuka alikuwa yuko na tour yake ya Marekani kama ulivyoona pale. Tour yake alipiga show Scotland, akapiga show New York, akapiga show London, yani maeneo mbalimbali alikuwa anapiga show. Ilikuwa ni tour yake ya Marekani kwenda kupiga show kule, na unaona alivyojitahidi kujazajaza uwanja pale London. Aliweza kujitahidi sana. Sasa anasema kutokana na ile tour yake pia hakutaka kuharibu maswala ya tour sababu ya kuweka harusi. Sababu ukiweka harusi, mtazamaji, inabidi uwe uko busy busy sana na harusi. Ama iwapo umeweka harusi na unataka kwenda tour, basi utaifanya haraka haraka. Lakini Diamond Platnumz amesema hakutaka iwe hivyo. Kwa hiyo wale watu wanaosema, wanaoniuliza kupitia comment kwa kusema kwamba ni kwa nini msanii Diamond Platnumz ni msanii mkubwa lakini hakufunga harusi kama vile wasanii wengine wanavyofanya. Bwana, majibu ndio hayo ambayo nimeweza kuelezea, ambapo msanii Diamond Platnumz mwenyewe alinifungukia ama alinieleza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, hakutaka kutatiza shughuli ya Jux na pia sababu ya tour yake ya Marekani ile hakutaka kuivuruga pia, ndio maana akaamua tu aweze kufanya ndoa. Tena ndoa yenyewe aliweza kuifanya kimya kimya ili watu wasijue, sababu ni ndoa iliweza kufanywa saa 6 usiku ndio ambapo alipost tayari Diamond Platnumz, jambo likawa limeisha, ndio yeye akaweza kupost huyo msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilifanywa kimya kimya. Nakumbuka niliweza kupostia, lakini wengi ilikuwa wamelala hiyo time ya saa 6 usiku pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa anapost jambo lake kuhusu ndoa yeye na Zuchu, japo kuwa watu wengi hawakuamini, lakini ndivyo hivyo mpaka sasa. Wameshakuwa tayari mke na mume hawa wapenzi. Na pia ni mke na mume na bado ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo mambo ya mziki yako pale pale na mambo ya ndoa na mambo ya harusi, mambo ya mapenzi yapo pale pale. Pia mamake Zuchu ambao ndio Khadija Kopa anasema alifurahi mwanawe ameolewa na amestirika, basi hilo ndio lilikuwa ni wazo lake. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Wale wanaokuwa wanacheka Zuchu basi sasa hivi watazidi kuchekwa na wao. Umbea Media TV ndo inakuletea habari hizi. Kwa hiyo unapokosa kusubscribe basi itakuwa unakosea hapo kamanda.
Subscribe tusonge mbele.